Nimbola nchalo mbu manja ke hunyeka basianje, hiyo itakuwa ni kukosa hekima, kukosa mwelekeo na pia kukosa adabu. Sikalimbo. Napokuja kwa ibada siku kama leo ni kuzika ama kusaidia jamii ili kuweza kupita yale. Na nyinyi wanasiasa ambao mmekaa pale, naomba kwamba pia nyinyi mkuwe na adabu kidogo. Ni aibu kuona kwamba mimi nimekuja hapa nianze kumtusi huyu mungwana amekaa pale, na tumekuja kumzika nani? Ndugu Benson. Sikalimbo. Kwa hivyo wahubiri, mko na mamlaka katika maandiko. Iwapo nitakuja hapa nikose nidhamu, chukua microphone na nikae chini. Halo? Uleke okwononia masika kabene. Uleke okwononia sina amasika kabene. Sikalimbo. Nikitaka siasa niweke mkutano Isiandumba, mkuje nitapiga yangu. Lakini mmasika kabene tawe. Na bandu Banyole, nimekuwa mazishi sehemu nyingi mimi, lakini huku Bunyore kuna shida kidogo. Ukienda sehemu zingine katika ibada ya mazishi hata wanasiasa waongei. Kuna heshima kubwa sana. Lakini hapa kwetu imekuwa kwamba kwenye siasa hapo ndipo mababe wanavurutana nguo. Hapo ndipo tunaonesha nguvu na kifua yetu. Nafikiri hiyo tabia inabidi tukome. Na wazee ambao wako Bunyore hii, mtusaidie kwamba tuelekeze hawa wananchi kwa njia ambayo ni njia thabiti, ili kwamba tunapokuja kwenye mazishi, wacha tuomboleze kwa amani, weka miradi yako mahali na uende zako. Halo? Mumbula? Mumbula bulaimba? Ndiye muli na ndanye kwa muli. Kwa hivyo lazima niseme haya. Kwa sababu hiyo mambo mimi siendi ndani. Kwa sababu hiyo sio tabia yangu. Halo? Hayo mambo siendi ndani. Lakini nitajibu tarehe 9 ama tarehe 12 mwezi wa 8 2027 tutapokuwa kwenye debe kupitia kazi ambayo nimefanya. Mtasema kwamba elimu huyu alifanya, barabara huyu alifanya, stima huyu alifanya. Basi nyinyi mnaweka tik. Kama Mungu hakufanya kazi, muunganishe Isiandumba. Kama nilifanya kazi Yesunde mbele. Sikalimbo. Hii mambo mingi hapa inakosa mwelekeo, na kama kiongozi wa Luanda sitakubali hayo. Kwa hivyo viongozi ambao wako hapa mara mingi, Manyasa ameongea kuhusu viongozi kuwa kupelekwa vitina vingi. Ni kweli vitina viko, lakini kama kiongozi pia unahitaji hekima yake Mungu kujua kwamba huyu ananiambia vitina, huyu ananiambia ukwe. Hello? Yes. Kwa hivyo ni vizuri tuwe na hekima. Ndiposa Solomoni, Mungu alipomuuliza kwamba nakupatia nini, aliomba nini? Hekima. Maanake kiongozi bila hekima hauna mwelekeo. Hata uwe na mali namna gani, uwe umesoma namna gani, uwe na pesa namna gani, bila hekima ni bure. Ndiposa Solomoni katika maandiko alisema kwamba Mungu, mimi naomba unipatie hekima ili nijue jinsi ya kuongea na watu wangu, jinsi ya kuongoza watu wangu, jinsi ya kuishi na watu wangu ili kukuwe na amani. Kwa hivyo sisi kama viongozi yetu ni kuomba Mungu atupatie hekima ili tuongoze jinsi ambavyo mambo yalivyo. Halo? Nichukue nafasi kusema kwamba mwenzangu amesema kwamba hapa Imukusa kumekuwa na changamoto ya stima, na hivi majuzi Luanda tulipata shilingi milioni 137, 137 million, ambayo ilikuwa ni pesa nilipata kwa donors fulani, pesa ambayo ilipita Kenya Power, pesa ambayo ilipita kwa mamlaka ya REREC na pia matching fund kule CDF. Na kuna vijiji 17 ambazo tunapatia watu takriban 2000 stima kwa miezi 8 yanayokuja. Moja ya hizo kijiji iko hapa Imukusa. Kwa hivyo hapa Imukusa tuko na nyumba 113 ambazo naenda kuzipatia stima kwa miezi 6 ambayo inakuja. Tumetuma hivi karibuni vijana wangu wamekuja hapa, wameongea na nyinyi na kuona kwamba stima inakuja. Lakini mule ndani pia kuna wakora wanatembea kusema kwamba Mheshimiwa Maungu amenituma nipatie shilingi 1000 ili stima ikuje. Huyo ni mkora, afukuzwe asubuhi na mchana. Si namna hiyo? Wacha vijana wakuje mchana waongee na nyinyi mjue kwamba stima itakuwa hapa, kikingi iko hapa ili stima ingie hapa Imukusa. Hapa nyuma Ibutani hapo kwa Mango pia kuna nyumba 99 ambazo pia tunaweka stima pale, kuona kwamba tumeweza kuinua hali yetu kwa kusupply stima kwa area zetu. Nimesikia mmeongea mambo ya maji, nafikiri Mheshimiwa Manyasa amejukumika.
Nami na huyu kiongozi, japo kuwa hatukuwa pamoja, inabidi tufanye kazi pamoja ndiposa maendeleo yafike mashinani. Mimi nifanye kazi na Mheshimiwa Manyasa, mimi nifanye kazi na Mheshimiwa Gavana na hata rais. Na hapa nitaomba msamaha kwa sababu mimi na rais hatukuwa tunapendana sana. Halo, mimi na Mheshimiwa Ruto hatukuwa tunapendana sana. Na mara mingi nilikuja nikisema Zakayo afanye namna gani? Ashuke. Lakini sasa mambo ilifanyika, hata sijui niko kwa serikali ama niko kwa Azimio. Kwa sababu mambo ilifanyika. Halo, manake mzee alienda akakutana na yule muungwana, wakaongea, baba ule mlembe kwa sina. Kwa hivyo kwa sasa mimi niko hapo tu na ngoja nijue kwamba hii upepo inaenda pande gani. Lakini si alishuka? Alishuka ama hakushuka? Alishuka ama hakushuka? Kwa sababu sasa alishuka, najua ikawa mnabishana na mtu alafu anguke chini, unazidi kumpiga kweli? Hapana, kwa sababu rais alishuka na sasa sidhani kama nina mambo na yeye. Na Jack ako wapi Ambole? Amesema hapa. Jack Andere, nataka ujue kwamba mheshimiwa wa Luanda ni Dick Maungu, sio Omboko Milemba. Kwa sababu nimesikia akisema kitu ambayo ni uongo kabisa na lazima nirekebishe hapa. Tarehe 1 mwezi wa 6 Madaraka Day, Mheshimiwa Ruto ambaye wakati ule hakuwa rafiki yangu, tulikutana kule Bungoma katika State House, State Lodge. Na tukiwa tunaongea tukamwelezea kwamba Mheshimiwa Rais, kule kwetu Luanda shida ni moja. Kuna soko ambayo ni second to none, to second to Karatina. You know Luanda ni soko kubwa sana. Kwamba kule kuna soko kubwa sana ambaye ni kubwa second to Karatina. Na kule Luanda ungetusaidia, utusaidie soko, inakuwa ni mzuri sana. Tulikuwa pale na wenzangu. Lakini akaniambia, lakini wewe Maungu, wewe hapana mtu wangu. Lakini watu wale wa Luanda huko niko na support. Nikasema kule mzee huko na watu, ama nyinyi si watu? Kule pia huko na watu. Hiyo usiku Mheshimiwa Rais alichukua simu akampigia PS wa housing Bwana Hinga, akamwambia kwamba nataka tuweke soko Luanda. Shilingi 300, shilingi elfu milioni 350 ikatengwa. Halo? Hiyo soko imetangazwa hivi karibuni, nitakuwa nikuja hapa na waziri ambaye anahusika kuona kwamba soko ya Luanda ambapo mama zetu hawa wameuza kwenye jua, wameuza kwenye mvua, wameuza kwenye barabara, kuna protection, kuona kwamba kuna ghorofa pale ambayo iko na fridge kule ndani, iko na kila kitu pale, ili hawa wamama wafanye soko ama wauze katika njia ambayo iko sawa. Hiyo ni mzuri ama ni mbaya? Kwa hivyo kuna shilingi milioni 350 ambayo imewekwa pale. Kwa hivyo ninaposikia Jack kusema Omboko Milemba, Omboko Milemba anafanya isibuye. Ano ni Rwanda papa. Ano ni Rwanda. Ano ni Rwanda. Sikaliwo. Omboko no mulina wanje akhole ke muhaya mba. Maungu akhole kaena ke Rwanda. Kwa hivyo khunesi ile fwana mbu uchaba kuombo hanga. Shilingi milioni 350. Na najua kwamba nitakuwa nakuja pale na viongozi ambao tumesaidiana nao kuongea na hawa abakhala befe bano ili kuona kwamba inawekwa wapi ili tusaidie. Sio ni mzuri? Na kwa hivyo ni mojawapo ya zile ambazo tunafanya. Hapa Esiandumba kuna shule ambayo hivi karibuni itakuwa nafungua nafikiri Jumatatu, kuona kwamba wanafunzi wetu wako na mazingira mazuri ambayo ni mazingira ya kusoma vizuri. Sintakucha manji sana tawe, lakini huone mbu sisi kama viongozi ni vema tuwe na tabia nzuri. Wala kube nefosina indai. Sikalimbo. Sika gocha masika abana balimo. Sikalimbo. Hapa kuna watoto. So napoongea kwa Manyasa, umwana Rosario atafikiria namna gani? Tunakosa maadili mema iwapo utakuja kutuona uchi wetu mbele ya hawa watoto ambao haistahili kwa vile. Kwa hivyo ni kwamba tu kwamba sisi tukuwe watu wa amani na tupendane kwa sababu ya kesho ujuae nani? Bado bora 2027. Hatujui kama Yesu atakuwa amerudi, atunyakue tuende mahali pema kule juu. Kwa hivyo wewe utakuwa wapi? Kule mbinguni hakuna siasa election. Halo? Kule mbinguni hakuna uchaguzi. Kwa sababu tarumbeta inazalia kesho. Ikilia kesho ukiwa unangojea hapo, na uande bwana ara. Tawe. Kwa hivyo mambo ya 2027 tuache kwa sasa, tufanye kazi. Sikaliwo, ili kuona kwamba wananchi wanapata huduma. Huyu mama alipoamka asubuhi, hakuamuka kwenda kutafuta siasa, aliamuka asubuhi kutafuta maendeleo.
Sinja khucha mengi sana tawe.